Now, story kamili kutoka hapa Bongos. Lakini first things first, congratulations are in order kwa Zuchu. Ni msanii wa kike mpya kabisa katika industry ya Bongo Flava ambaye ana miezi mitatu tu tangu atambulishwe kutoka record label ya WCB, lakini mengi ambayo anayafanya kupitia muziki wake yanazidi kuwashangaza watu day by day. And if you all recall, aliachia EP yake ya I Am Zuchu right baada tu ya kutambulishwa, na ni EP ambayo ina jumla ya ngoma 7. Ndani kuna collaboration mbili, moja alifanya na Mbosso, nyingine alifanya na mama yake Khadija Kopa. But bwana, tangu release yake mambo mengi ambayo anafanya kwenye career yake yanazidi ku blow out mind za watu wengi sana na kushangaza wengi sana, ikiwemo viongozi wakubwa kutoka serikalini, ikiwemo wasanii wakubwa, ikiwemo watu mashuhuri. Anazidi kushangaza watu day by day. Na usiku ya jana kupitia Wasafi TV, kama ulikuwa unatazama live au kama ulikuwa unatazama live kupitia YouTube ya Wasafi Media, of course pale Dodoma kulikuwa kuna hafla ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo aliwaalika viongozi kutoka serikalini pamoja na wasanii kutoka katika industry ya Bongo Flava na Bongo Movie ili kuweza kupata lunch kwa pamoja, lakini to have a little bit of a good time. Na ilikuwa ni siku ambayo of course wasanii tofauti tofauti waliperform nyimbo zao ambazo walizitengeneza kwa ajili ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. And miongoni mwa wasanii ambao walipata nafasi ya kutumbuiza mbele ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni pamoja na Zuchu kupitia wimbo wake wa Tanzania ya Sasa, wimbo ambao unafanya vizuri sana kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2020, na ni wimbo ambao ni kipenzi cha watu ikiwemo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Na moja kati ya vitu ambavyo Zuchu jana aliwashangaza watu na aliondoka na hizo headline ni baada ya kuperform na mama yake mzazi Khadija Kopa on stage. And baada ya kumaliza performance yake aliomba bwana ashuke akamshike mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu imekuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana. And of course alipata ruhusa hiyo ya kwenda kumshika mkono Mheshimiwa Rais, and she got a little bit emotional, akaanza kulia pale, machozi ya furaha, na ni jambo ambalo liligusa hisia za watu wengi sana waliokuwa pale na ambao walikuwa kwa majumbani wanatazama.
Naombi moja, naombi moja.
Asante sana eh. Sema Zuchu.
Ni ndoto yangu kumshika mkono, ni ndoto yangu kumshika mkono Mheshimiwa Rais.
Subiri DJ.
Kama nitaruhusiwa, naomba kumgusa mkono Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Na mimi nina jambo moja. Ndugu wajumbe, Zuchu umeruhusiwa. Zuchu umeruhusiwa. Khadija Kopa usishuke. Ndugu wajumbe, wakati Zuchu anakuja kumshika mkono Mheshimiwa Rais, nataka niwajulishe, DJ subiri. Nataka niwajulishe kwamba Zuchu ni mtoto wa Khadija Kopa, mwimbaji wa Torch. Na Khadija Kopa yule pale, mpigeni makofi mengi sana Khadija Kopa. Khadija Kopa, na swali moja. Khadija Kopa, DJ subiri, DJ subiri. DJ subiri. Khadija Kopa, unajisikiaje mwanao kuperform hapa mbele ya Mheshimiwa Rais leo?
Nasikia furaha na hasa kuwa CCM.
Hebu muimbie kawimbo kadogo.
Nimwimbie
Muimbie Zuchu. Umekwama.
Zuchu wangu nakupenda, usimwambie mwingine haya maneno, wacha wapambe waseme, sio kwako wembamba, mwanangu wewe ni ngome yangu.
Kiukweli kwangu mimi ni bahati na ni nafasi ya kipekee sana. Huwezi kuamini, siichukulii poa hata kidogo. Jana siku yangu ilikuwa kubwa sana mimi kuweza tu kumshika mkono. Kwanza yani mpaka nasogea pale nilikuwa siamini. Naenda kumgusa rais. The fact tu kwamba yani ni Zuchu au Chuchu, yani kwangu mimi like, rais ananijua jamani, you know? Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa na ningependa kumshukuru na kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba namuunga mkono kwa sababu ni rais mwenye upendo. Mimi ni kijana mdogo, ni binti niliyotoka juzi. Yeye ananijua. Yani kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo namshukuru sana.
Yeah, tumeona pia rais mstaafu Mrisho Jakaya Kikwete alikuja pia akaja kupongeza. Kitu gani labda alikuambia, labda ungeshare nasi?
Pale kiukweli alikuwa anataka kuja kucheza. Maana yake mimi ndo nilikuwa namalizia nyimbo. Kwa hiyo ina maana yeye akachelewa timing. Kwa sababu kama walikuwepo pale walikuwa wanaona kipindi naimba alikuwa kama anahangaika kama nishuke nisishuke. Alafu mimi nilikuwa namtizama kabisa like anataka kuja. And then mwisho kipindi nyimbo ndo inamalizika ndo akainuka akaja kwa akasema, aya, nilikuwa nataka kuja kucheza na wewe. Kwa hiyo Hey, Kikwete nampenda sana. Yaani kiukweli kwanza mamangu anajua kama mimi nilikuwa na ndoto ya kupata picha na Kikwete kipindi yuko kwenye madaraka yake. Lakini sio shule nini. Kwa hiyo juzi Mwenyezi Mungu kama vile amenipa haya hiyo picha chukua. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Jakaya, namshukuru sana. Na ningetamani viongozi wote hao wanaonisupport. Kwa mfano sijui protocol za kumwalika rais, lakini I really wish wawepo.
Hongera sana, lakini machozi yako yapo karibu sana. Niona jana pia ulilia.
You know. Unajua huamini kwa muda mfupi hivi ni vitu ambavyo nimevitegemea, labda ushakuwa na miaka 10 kwenye industry. Na miezi 3 tu na rais ananijua, kwangu mimi yani sio kitu kidogo yani.
Alright, now nimezungumza mengi kuhusiana na Zuchu, lakini all in all it's road to I Am Zuchu tarehe 18 Julai pale Mlimani City, siku ya kipekee kabisa ambapo anaenda kurudisha shukrani zake kwa mashabiki pamoja na wote ambao wamemshika mkono na kumsupport katika miezi hii mitatu ambayo ametambulishwa, kwa sababu makubwa ambayo amefanya kwenye career yake na mafanikio aliyoyapata, of course huwezi kucompare na msanii yoyote mdogo ambaye ameanza tu muziki and aka rise straight to the top kama alivyofanya Zuchu. So siku ya leo, of course, record label ya WCB ikiongozwa na CEO Diamond Platnumz walikuwa na press conference ya kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea siku hii ya I Am Zuchu tarehe 18 Julai pale Mlimani City.
Shukuru sana kwa sababu kiukweli mapokezi ya Zuchu yamekuwa ni makubwa sana, na yasingeweza kuwa makubwa pasipo nyinyi kutusupport, pasipo nyinyi kuandika, pasipo nyinyi kuposti, pasipo nyinyi kuzungumza. Mapokezi yake yamekuwa makubwa sana na tunawashukuru sana. Na kiukweli hatuwezi kusema tumepanga makubwa, lakini tarehe 18 tunataka tutoe shukrani kweli kweli. Tuwaambie kwamba hamkukosea kuisupport Wasafi, hamkukosea kumsupport Zuchu, hamkukosea kazi kubwa na nzito mliokuwa mnaifanya, kwa sababu najua kazi ya habari ni ngumu sana. Siku hiyo itakuwa ni Jumamosi, lakini mavazi of course lazima yakae kihadhi, kwa sababu mmeupa hadhi mziki wake, mmeupa hadhi mziki wa Bongo Flava na tasnia nzima ya mziki, na sisi tunawapa hadhi, na tunafikiri siku hiyo mavazi tutakayovaa pale Mlimani City yakae kihadhi hadhi. Ndio maana hata tulipoingia leo kidogo milegezo tumeweka pembeni. Dress code itakuwa ni black and gold, ukichanganya na white kidogo sio mbaya, na itakuwa ni usiku, class event, watu kukaa, kutakuwa kuna table pale, kutakuwa kuna wageni wengine wanaalikwa, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumepanga kabisa kusio kuna kiingilio chochote, lakini tukasema kwamba kuna mtu mwingine unaweza ukasahau kumwalika na yeye akataka kuja. Jamani, uongo au kweli? Kuna mtu mwingine inawezekana kuwa umedhamiria kumwalika lakini ukamsahau kibinadamu, au ukanijua mimi Diamond ukanipa mwaliko, lakini pengine na dadangu ambaye pia umjui naye angependa kuja. Sasa namfanyaje? Kwa japo ni event ya kualikwa, lakini nitaweka nafasi ndogo zingine za watu kulipia. Na katika kuulinda uthamani kama tuliozungumza, pia viingilio vitakaa mazingira kidogo yalikuwa yamechangamka. Kiingilio cha kwanza kitakuwa shilingi 50,000, kiingilio cha pili VIP 100,000. Lakini pia kitaka table, kuna table ambazo zinaanzia kuna milioni. Kwa wale wapenda mbwembwe kuna meza za milioni 3. Kwa wale wenye uwezo mkubwa kama Salamu kuna meza za milioni 5. Kwetu sisi itakuwa ndio performance yake ya kwanza. Na of course ukizungumzia performance Afrika, ukitaja Afrika performance ya kwanza inatoka sehemu gani? Watakwambia Tanzania. Watanzania sisi tunaongoza kwa kuperform sasa hivi Afrika.
Lakini of course baada ya CEO Diamond Platnumz kuzungumza machache ambayo amezungumza kuhusiana na siku ya kipekee ya tarehe 18 kwenye I Am Zuchu, asante na shukuru, siku ambayo anaenda kurudisha shukrani zake za dhati kwa mashabiki zake pamoja na kukutana na watu mbalimbali mashuhuri, viongozi ambao wamekuwa wakimsupport kuanzia anaanza mpaka hapa alipofikia, bila kusahau wasanii wenzake. Alipata nafasi pia Zuchu ya kuzungumza leo kwenye press na Ametukaribisha rasmi kabisa katika siku yake hiyo muhimu tarehe 18 pale Mlimani City. Dress code kama ulivyoambiwa na ulivyosikia, CEO mwenyewe katangaza ni gold, black pamoja na white kidogo kwa mbali, ukidondoshia inakuwa sio mbaya. Ila miongoni mwa vitu pia ambavyo Zuchu ametueleza na kutufahamisha ni kuhusiana na show yake ambayo of course itakuwa na viingilio. Kuna viingilio vya 50,000, 100,000, milioni, milioni 3 hadi milioni 5 kwa wale ambao wana uwezo huo, sio? Sasa mapato ambayo yatapatikana katika show yake hiyo, 30% Zuchu ameamua kuelekeza mapato hayo yaende kuwasaidia wasichana wenye shida na matatizo mbalimbali hapa nchini. Of course tunajua kuna wasichana wengi sana wako out there in the street, wana mahitaji mbalimbali, lakini of course hawana uwezo wa kupata vitu hivyo. Kwa hivyo Zuchu kupitia show yake hiyo 30% ameamua kuielekezea upande huo.
Kama tunavyojua kutakuwa na viingilio, lakini cha kuambia tu kwenye hivyo viingilio, mimi kama msichana ningependa kuwagusa wasichana wenzangu. Najua kuna mahitaji tofauti tofauti, kuna wasichana wanapitia mazingira magumu sana. Kwa hiyo nimekaa na uongozi tukajadiliana, 30% ya mapato atakayopatikana siku hiyo yaende kumgusa msichana yoyote mwenye uhitaji. Hivyo basi kuanzia sasa hivi natoa siwezi kusema ruhusa, natoa nafasi ya kwamba sisi hapa tuliokuwepo hapa tunajua nani ana shida. Pengine inaweza kawa ada, inaweza ikawa tatizo la kiafya, lakini tumeweka kwa nini msichana? Kwa sababu mimi ni msichana na nataka niguse wasichana wenzangu. Kwa hiyo kama unamjua mtu ana tatizo, ana uhitaji wowote, wasiliana na uongozi wa WCB, my managers Don Fumbwe na Ricardo Momo wataiwasilisha na atapata huo msaada. Nataka siku hiyo watu tutakaokuja pale tuwe na focus ya kuenjoy. Mnipokee kama mlivyonipokea kwenye mapokezi haya. Yaani mpaka nakosa maneno, lakini tarehe 18 ni usiku wenu special, nimewaandalia kwa sababu kubwa ya kuwashukuru kwa support yenu.
And that's a wrap for today. Thank you so much for watching. This is Aaliyah. Lakini kabla hatujamaliza, lazima nikukumbushe kwamba kupitia mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom ndio ambao unakuwezesha wewe kuweza kufanya chochote unachojisikia kwa sababu una uhakika na internet yako. Internet yenye kasi ya 4G. Jimwage sasa na mtandao super pekee ya Tanzania mwanangu. All you gotta do ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ufanye chochote kile unachojisikia katika internet kwa sababu una uhakika na internet yako. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. Uko tayari? Lakini pia bila kusahau kupitia Camon 15 inakuwezesha kutumia simu yako vyovyote unavyojisikia. Siku hizi simu ndo kila kitu bwana. Tunahitaji kuzungumza, sijui kuwasiliana, sijui kutazama vitu live, sijui kutazama video, movie, kuzungumza, kuskype, kusnap, kufanya ma TikTok. We wanna do vitu vingi sana kupitia simu yetu, na simu ndo kitu ambacho tunakitumia muda wote, right? Sasa unahitaji simu ambayo ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu, na Camon 15 ndo chaguo lako kwa sababu ina uwezo wa kukaa na charge hadi siku 2 bila kuzima data. Tunasema Camon 15 ni suluhisho la power bank. So grab one today and thank me later. So kwa leo nimemaliza my people. Asante wewe ambao umechukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini nikumbushe tu endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. Lakini be sure to subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media ili kuzidi kupata story kibao kuhusiana na kila kinachoendelea katika ulimwengu huu. Mega shout outs to the man behind the camera Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.